Hiki ndo kile kitchen party pambe kabisa ambacho kimejaa uswahili na uzungu ndani yake. Mambo kama unavyoyaona yamedamshi, yamenoga sana sana sana. So huyu hapa ni Samira ambaye ni Cawinna.
Ni mke wa
Na moja kwa moja bakia na mimi hapo mpaka mwisho kabisa uweze kuona uhondo na jinsi ambavyo Samira alipendeza sana kwenye kitchen party yake na matashtiti yote ambayo yaliweza kuendelea. So shughuli ni rangi, ni sare ambazo zilitumika hapa kwenye shughuli hii. Kulikuwa na gold, kulikuwa kuna red hiyo ambayo ni maroon, lakini pia kulikuwa kuna pink, lakini kulikuwa kuna purple. Hicho kilikuwa ni kitambaa fulani vya amazing kimeweza kuchagizwa na rangi hizo, lakini bibi harusi mwenyewe alikuwepo kwenye gold na maroon fulani vi classic sana. Amependeza hajapendeza, semeni wenyewe. Mimi sitaki kuongea neno lolote kwa sababu jamani amedamsh. Haya, mwenyewe anakwambia yeye ndo Mrs. Cawinna originale, hakuna mwingine na hata kaa awepo. So hivi ndivyo alivyoingia kwenye shughuli yake pambe sana, na MC akiwa ni Dr. Kumbuka mwenye kumbukumbu zake mjini hapa Dar es Salaam, akimuhimiza ringa Samira ringa, kwa sababu leo ni siku yako na haitakaa ijirudie. Ikumbukwe kwamba wawili hawa waliweza kufunga ndoa siku kadhaa au mwaka mzima umepita sasa. Walifunga ndoa yao ya kawaida, lakini sasa hivi ndio wamejipanga kuweza kufanya sherehe. So hii ni sherehe ya kitchen party ambayo Samira ameifanya akiwa na familia yake, na familia yake ilikuwepo hapa, marafiki zake wa kindakindaki kabisa walikuwepo hapa wote kusherehekea hii hapa siku yake special kabisa. So Mrs. Cawinna ndio huyo hapo anatamba anatamba akiringa na akiingia ukumbini, na hatimaye akawa amefika ukumbini na mambo ndio kama hivyo, mshono na umbo ndio kitu ambacho alikuwa anakionyesha hapo Samira huyo. Mmemwona hamjamuona? Amedamsh hajadamsh? Mimi binafsi nimependa sana mshono pambe, mshono classic sana, mshono huu hapo huo kutoka kwa designer wake kabisa, amazing, super duper, very very nice. Kwa hiyo sasa, baada ya kipengele hichi cha Samira's Night, usiku wa Samira huu, kitchen party pambe kabisa, kitchen party yani noma kabisa. Haya, baada ya kuvaa ile nguo ya kwanza alikuja akabadilisha sasa, akavaa hii nguo ya pili. Hii ndio ilikuwa ile nguo ya kuchezea, nguo ya kutunzwa, nguo ya kufanya mambo yote hapo ambayo yaliendelea. So kitu cha kwanza, mume wake huyo hapo akatokea na kuanza kumpa pempe za kutosha kabisa. Aliweza kumpa pesa za kumtunza kwa kufanya usiku wake huu kuwa mzuri na ulionoga sana. Mmemwona bwana harusi wewe? Yes, bwana harusi ndio huyo hapo ambaye ni mume wake Samira aitwaye Cawinna. Ndio huyo hapo akiendelea hapo kumsabahi na kumwambia umependeza sana, umeweza, shughuli yako pambe nzuri, mashallah kabisa. Sijui mmeona au hamjaona. Amemwaga minoti kama yote kwa ajili ya mke wake kipenzi kabisa. Na anasema hii ndio kwanza sherehe ya kwanza, sherehe nyingine inakuja. Mwenyewe anajiuliza huyu mume wangu atanipa vitu vingapi? Maana ameshanipa mambo mengi. Na hapa kwenye ukumbi amejitoa kama hivyo unavyoona. Dr. Kumbuka mwenye kumbukumbu zake akiendelea kuchukua matukio kwa utuo kabisa na akimhimiza toa pesa hizo kwa bidada hapo Cawinna, jimalize, jimwage, tuwaache wawili washerekee penzi lao. Jambo zuri sana na la kupendeza. Hongera sana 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 kwa nani? Kwa Samira, kwa kufanya shughuli yake classic pambe sana sana sana. Mambo ndio kama hayo hapo yalivyoendelea. So nataka nikuletee vitu ambavyo alivyotunzwa Samira kwenye shughuli yake. Hivi ni vichache tu kwa sababu vitu ni vingi sana. Mwenyewe anakwambia ametunzwa vitu vingi kama vile ndio anaanza maisha, lakini yeye yupo kwenye nini? Kwenye kuendeleza maisha. Mwenyewe anakwambia nyie mnajua Wazaramo wakifanya shughuli, nimepata kila kitu kama vile naanza maisha. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo unaona hapo. Hii nguo bwana pambe sana nilivaa. Aliyovaa nani? Aliyovaa Mrs. Cawinna. Na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaingia, akiingia bwana mkubwa, bwana harusi kwenda kutoa pempe.
Na hapa anakuja huyu udugu wangu Lulu, shida na raha, mahela kama yote, na amempa sofa set nzuri kabisa classic. Wewe jamani, udugu mnao wa kuwapa sofa seti? Udugu mnao wa kuwapa makabati manini manini jamani? Hii shughuli pambe bwana, ametunzwa vitu vya gharama, vitu vyenye pesa zake, vitu ambavyo vya kuonekana, vyote utaviona hapa hapa kwenye hii video, wala usifikiri kwamba ni hadithi. Utaziona hapa vitu vyake amekuja navyo, vingine ukumbini, vingine vimetunzwa huko nyumbani. Shughuli ni watu na watu walijitokeza, watu wenye roho zao safi kabisa. Anakwambia hapa dada yangu amenipa dining table jamani, mpaka anatoa machozi. Anasema mume wangu hatuli tena kwenye busati. Mmeona eh? Watu wa Samira wamejitoa sana, marafiki zake hongereni sana, mlipopunguza mzidishiwe, na sare ndio kama hiyo umeiona hapo, watu wamekuja jamani. Huyo ni dada yake kabisa wa kuzaliwa naye, wanafanana wenyewe. Ehe, wanafanana wenyewe, wanafanana wenyewe. Na hapo alikuwa akitunzwa dada yake Samira, akipewa pole kwa kazi nzito aliyoifanya. Haya sasa, anasema mama yangu na pacha wake wamempa kabati ya vyombo, kabati ya kunini hiyo, ya kufukizia udi, kabati ya mikoba na viatu. Mmeona mambo hayo? Au na mama yake mzazi amempa vitu hivyo, lakini marafiki na watu wengine wengi wamejitokeza. Umeona mambo hayo? Ehe, kabati ya vyombo iko pale, kabati ya mikoba iko hapo, yaani mambo super duper kabisa. Hongera sana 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 kwake yeye hapo ambaye amefanya shughuli hii na watu ambao wamejitokeza. Kwa hiyo watu walifanya nini? Kibao kati kilikuwepo live hapo, ehe, kigoma kikapigwa, taharabu zikapigwa, watu wakacheza, watu wakala, wakufurahi kabisa. Natumaini mmependa kila kitu ambacho kiliendelea hapa. Sasa video ijayo nakuletea wale wote waliopendeza na sare zao hapa kwenye hii shughuli ya kitchen party ya Mrs. Cawinna. Gauni mmeiona? Pambe sio pambe. Ah, bwana pambe bwana. Tena pambe hiyo haswa. Pambe yenyewe kubwa sana. Gauni lake zuri kabisa. Gauni la kwanza zuri na ile gauni la pili pia ni zuri sana. Hata sare yake nayo nzuri sana. Watu walikuwa ina design tofauti tofauti, watu wameshona mishono tofauti tofauti. So huyo ndo Mrs. Cawinna ambaye akiitwa Samira. Ehe, shughuli pambe kabisa. Mwanadada anajishughulisha na biashara zake, anafanya dubbing pia Azam TV. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye amechangamka, anajishughulisha, anaelewa thamani ya mwanamke. Kwa hiyo huyu ni special, nimemweka hapa. Huyu ni BFF wake, huyu ni Faraja, na yeye alikuwepo hapo kwenye shughuli na waliweza kunoga na kufurahia siku yao kama hivyo. Basi asanteni sana, stay tuned kwa video nyingine.